Haya ninayofanya hapa, lengo langu kuwazindua watu. Sasa isiwe mtu tena baada ya hapa anachukua tena kwenda kufanya yale ambayo yasiyotakiwa. Wallahi thumma wallahi wabillahi, Mwenyezi Mungu akutafutie kazi ya kufanya, usikose muda wa kufanya upuuzi huu. Tunaelewana jamani? Tunakubaliana jambo hilo? Tunakubaliana? Kwa hiyo hapo ulichoogopa nini? Vituko vya washirikina. Nafikiri jina hilo litakuwa limeenda sawa sawa na maudhui yetu, vituko vya washirikina. Mfupi kidogo, mweusi kidogo, maneno mengi, haukosekani kila mtaa mtu kama huyo. Sasa unaanza kutia irabu, unapiga mwana fulani, unajua maana yake? Yaani wewe hapo maana yake ukigeuka nyuma yatakurudia. Ukigeuka nyuma bwana, usije kunilaumu. Kumbe hii ikitiwa kwenye Assalamu alaykum wa barakatuh. Assalamu alaykum wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi la tudrikuhu al-uyun wa la tukhalituhu al-dhunun wa tahat fi kayfiyati 'azamatihi al-'arifun wa takhayyala fi azliyatihi al-mutafakkirun la yus'alu amma kana wala aina kana wala mata kana wala aina yakunu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lakini mashallah kuna watu hapa kutoka Mombasa, kuna watu kutoka Zanzibar, kuna watu kutoka Mwanza, kuna watu kutoka Dar es Salaam, katika kila kona wamekusanyika mahala hapa. Kwa hiyo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwa na fikra ya dini. Hiyo ndio kitu kilichotusababisha kukutana hapa sisi. Kwa hiyo si jambo dogo hilo, natakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia rehma na amani zimfikie nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maudhui yangu itakuwa ni fupi tu, na tunaweza kuipa anwani inayosema vituko vya washirikina. Nafikiri jina hilo litakuwa limeenda sawa sawa na maudhui yetu, vituko vya washirikina. Kama ambavyo amiri mzee jana alizungumza baada ya swala ya kwamba ukitembea kila kona leo hii katika nchi yetu hii, nje ya nchi, dunia nzima, utakuta vituo vya afya vimejaa tele. Kuna zahanati za binafsi, kuna hospitali za serikali, kuna mahospitali makubwa ya mikoa, ya wilaya, kuna hospitali kuu, hospitali za rufaa. Zote hizi zinashughulikia mwili wa mwanadamu. Lakini mwanadamu ana mwili na roho. Kama ambavyo mwili unakuwa na matatizo mpaka inabidi maprofesa wakae wafanye uchunguzi, mpaka wanatengeneza vipimo ambavyo vinavyoona mbali, vinavyoona vitu visivyoonekana. Basi kadhalika na roho ya mwanadamu pia vile vile ina matatizo kama hayo hayo. Inapata maradhi, inapata accident. Na katika tiba, ndugu zangu, kuna dawa za namna mbili. Kuna internal and external. Kuna dawa ambazo mtu inabidi ima atiwe kwenye sindano au ameze vidonge, hizo ni internal. Alafu na external ambazo ni dawa za kupaka, za kufungwa kwa nje, na ikibidi basi ni operation. Yaani hapo hilo tatizo ni kubwa sana, au sio sana. Kadhalika na roho ya mwanadamu ina maradhi, ina matatizo kama hayo ambayo na yenyewe pia inahitaji dawa. Sasa kwa sababu ya hiyo roho ya mwanadamu, ndio maana kukawa na mikusanyiko kama hii ambayo ni ijtimai, ukapatikana swala za jamaa, ukapatikana kila siku ya Ijumaa kuwe na khutba maalum. Zote hizi kwa ajili ya kushughulikia roho ya mwanadamu inapopatwa na matatizo. Sasa moja katika magonjwa sugu ambayo ni magumu sana kusikia dawa, na ikiwezekana basi operation ni bora zaidi, basi ugonjwa huo ni shirki. Shirki ndugu zangu ni ugonjwa mbaya sana. Shirki ni mbaya sana. Mtu anaweza kuwa anafunga Ramadhani, anaswali swala tano, anasoma Qur'ani, anafanya dhikri, lakini bado ka ugonjwa akawa bado kapo katika mwili wake, lakini wakati huo yeye mwenyewe anadhani kwamba hayumo katika shirki. Shirki imegawanyika katika matawi mengi sana, katika vifungu, mpaka kuna sehemu zingine mtu hadhani kwamba hii ni shirki. Kwa mfano, Kwa mfano leo hii mtu unaenda dukani kwake asubuhi, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, unakwenda dukani kwake asubuhi. E bana, watoto wanaenda shule, kwa hiyo nakuomba unipatie sukari robo ili watoto wapate chai waende shule. Kwa hiyo jioni mimi nikirudi nitakupatia pesa zako. Sasa huyo mwenye duka anamwambia, mimi na wewe ndugu yangu, mbona mimi na wewe hatuna tabu bwana? Lakini sasa ndugu yangu, ndio kwanza ninafungua biashara, yaani wewe ndio mteja wa kwanza. Sasa tena nikukopeshe tena na wewe ni mteja wa kwanza tena. Kwa hiyo nachokuomba mimi na wewe hatuvuliani. Wewe ni wangu mwenyewe bwana, jirani, wewe na mimi. Wewe nenda pakichangamka changamka hivi, basi mtume mtoto utapata sukari robo. Hapa pana itikadi hapa kwamba mteja wa kwanza haifai kumkopesha. Hii ni itikadi, na kwamba huyu mteja wa kwanza huyu akikopeshwa huyu, basi siku hiyo biashara yote itakuwa ya kukopesha au itakuwa haitoki, kwa sababu mtu wa kwanza amefanyaje? Amekopa. Sasa hii ni katika matawi ya shirki, kwa sababu swala la kupata hii biashara ni sehemu ya riziki, ni sababu ya upataji wa riziki, na hiyo riziki anaigawa Mwenyezi Mungu. Wewe unapoanzisha kilimo, biashara, kazi, ni sababu ya kuipatia ile riziki, na Mtume anasema riziki ya mja inamtafuta kuliko roho, kuliko malakul mauti anavyomtafuta mtu katika kipindi cha kutoka roho. Maana mauti anamtafuta mtu mpaka ikafika siku yake ya kufa, basi itamtafuta mpaka ile sehemu aliyojificha aende akatolewe roho yake. Wa innakum latudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Mauti atakukutani popote, hata kama mlikuwa katika ngome madhubuti. Kwa hiyo riziki inamtafuta mja. Kwa hiyo ni sababu, na hapo kitendo hicho inaonyesha kwamba ni kutokuamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipotufundisha kwamba baada ya swala ya faradhi, basi ni vizuri katika sehemu za dua ukaomba dua ukasema, Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima manata wala yanfa'u dhul jaddi minkal jadd. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, la mani'a lima a'taita, hakuna chenye kuzuia, hakuna kitu kinachoweza kuzuia riziki ambayo ushakadiria mtu kumpa. Ushamkadiria mja wako atapata leo pesa nyingi, basi hakuna kitakachoweza kuizuia ile riziki, hakuna. Wala muti lima manata, wala hakuna kitu kitakachofanya mvuto, bahati au sijui ikafanya upate riziki ambayo Allah yeye hakukadiria uipate riziki ile. Hakuna kitu kitakachofanya mvuto, sijui ngekewa. Ndio leo hii biashara nyingi mtu anakuwa hajaamini mpaka tafute dawa ya biashara ya kuwavuta vuta watu. Kwa hiyo shirki ambayo ningependa kuelezea saa hizi ni shirki inayohusiana na upande wa tiba. Maradhi mengi yanatusumbua na tunahangaika mahospitalini. Katika juhudi kubwa kuhangaika kwenye mahospitali, basi inaweza ikatokea madaktari wanahangaika na vipimo, lakini wanakwambia ugonjwa sisi hatuuoni. Lakini wewe unaumwa, kama mtoto ndo analia usiku kucha, mchana, jioni, mtoto analia tu. Madaktari kila kipimo ugonjwa hawauoni. Mwisho anakwambia bwana, nendeni mkajaribu huko mtaani, madaktari huko hospitali. Sasa kutoka huko moja kwa moja asilimia kubwa wanaenda katika waganga wa kishirikina. Ndugu zangu Waislamu, tiba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Sitaki kuelezea hiyo, lakini ni uwanja mpana, nafikiri jitimai nyingi na mada nyingi zinatolewa zinazohusiana na tiba za kisunna. Atibu nawani, udaktari uko namna mbili. Atibu shaitania, kuna udaktari wa kishaitani, udaktari ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuzuia sisi tusijitibie katika tiba hizo. Tiba hizo ni zipi? Ni tiba za kishaitani ambazo wafanyaji wake huwa ni washirikina. Humo ndani kuna uchawi, na ndani yake humo hajali najisi wala kitu cha haramu chochote kile unaweza kupewa kuwa ni dawa. Lakini pia vile vile kuna tiba ambayo atibu sharia, udaktari ambao ni udaktari wa kisunna ambao tunaambiwa allati tatababa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni udaktari ambao yeye mtume mwenyewe alijitibia na akawafundisha Waislamu wajitibie katika tiba hizo. Sasa leo hii unapomwambia mtu kwamba tiba za kishirikina hazifai, ushike tiba za kisunna, jambo hili limekuwa gumu ndani ya vichwa vya Waislamu, limekuwa jambo gumu. Yaani mtu anakwambia hivi hivi, kweli huyu mashetani mnayajua au mnayasikia? Yaani shetani hasa Usome Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma, yani ndio atoke shetani kwa kusoma tu. Kwa kusoma tu Qur'ani. Qur'ani hii wala dhalina hii. Yani haingii kabisa katika kichwa chake, mtu anaona kitu ambacho kiwezekani. Ila anachoona yeye kinawezekana ni kwenda kwa waganga wa kishirikina. Akishafika kule achinjwe mbuzi, ng'ombe, kuku na atafanywa mambo chungu mzima. Hapo roho yake inatulia kwamba hapo sasa ndio tiba. Sasa kitu ambacho napenda nifafanue muda huu ni kwamba tiba za kishirikina zimebeba mambo matatu au mambo manne kama nitakuwa nimekumbuka vizuri. Kwa hiyo nakuombeni mnisikilize kwa makini sana, mnielewe vizuri sana. Lengo langu kufichua mambo ambayo pengine ulikuwa huyajui, ili labda baada ya mimi kufichua haya mambo, labda nafsi itabadilika ikaamini kwamba ushirikina hausaidii lolote. Mwenyezi Mungu anasema la yuflihu sahiru haithu ata, mchawi hafaulu popote afikapo, mchawi hafaulu. Tutakapozinduka sisi tukaamua kuwasusa waganga wa kishirikina, basi wenyewe watafunga vilinge vyao mitaani. Lakini ikiwa sisi tunalaani tu, lakini kutoka hapo mtu anaingia kinyemela usiku, anakwenda huko, anapewa mahirizi, anapewa dawa. Na mimi nashangaa sana kuzinduka mwanadamu wakati mwingine ni kitu cha akili tu, wala hahitaji mawaidha. Kwa mfano hivi, leo naenda kwa mganga, mganga anakupa dawa, anakwambia dawa hii ukameze chooni. Sasa hujiulizi, kwani nikimezia chumbani haingii tumboni? Unaona vitu kama hivyo. Au anakwambia hii dawa ninakupa hii ukaogi katikati ya njia panda, kwani nikioga nyumbani je, chooni haiwezi kuingia mwilini? Ni vitu vya ujanja ujanja. Au mganga anakwambia vitu vigumu kuvipata, masharti magumu magumu, masharti magumu magumu. Anakwambia leti njiwa ambaye hajawahi kudonyoa mtama toka azaliwe, ili mradi wewe ukwame, alafu ukishashindwa anakuja anakugeuza dili, anakwambia kama umeshindwa hao wanapatikana tu. Kuna sehemu moja huko Bagamoyo, njiwa wa dawa maalum hao, mmoja 70,000. Basi ukiiba 70 anachukulia njiwa wa kawaida tu, wewe utamjua? Au anakwambia hivi, lete nazi 7 zilizodondoka wenyewe, lete kuku mweusi tupu, maana rangi zao nyeusi tupu, nyeupe tupu au nyekundu tupu, asiwe na doa. Alafu lete na nazi 7 zilizodondoka wenyewe, alafu lete na mchele wa miaka 3, yani toka uvunwe miaka 3 haujakobolewa, lete hapa tukufanyie dawa. Sasa wewe ujiulize, uone hapa bado nyanya tu hapa na vitunguu. Na waganga ni wajanja sana wa kienyeji hawa washirikina, wajanja sana. Anakutajia vitu vilivyo bora, anakwambia lete nazi zilizodondoka wenyewe. Unajua maana yake? Sisi watu wa Mfiji tunajua nazi, watu wa kusini nazi kule sisi zimejaa tele. Nazi hasa, yani grade ya kwanza nazi ni ile iliyodondoka wenyewe, maana yake imekomaa alafu ndio maana ikadondoka. Lakini nazi mtu akipanda juu si sawa na ile iliyodondoka wenyewe. Kwa hiyo leti nazi 7 zilizodondoka wenyewe, maana yake anakusudia anaitaka nazi ile iliyo bora. Kifuu kimoja mchuzi kinatosha, kifuu cha pili kwenye ubwabwa kinatosha. Na yule kuku mwekundu tupu, dawa yake haijulikani, na mchanja tu nyayoni pengine, alafu anakupaka damu kwenye mguu, basi biashara imekwisha. Kiondoka kitoweo, mchele ule akipika na kuku akichinjwa, mchuzi tayari, nazi dondoka wenyewe imekomaa, safi, mambo yanaenda. Wakati wewe unahangaikia afya, mwenzio anahangaikia maisha yake. Sasa wamekusanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza kinachofanya jamii leo inatishika na waganga wa kishirikina, kitu cha kwanza, waganga wamejiwekea mazingira ya kukubalika kwa sababu ya uchawi. Waganga wengi ni wachawi, wanaroga wao, wanatibu wao. Anaangalia, anaona katika mtaa huyu mtu ana vihela hela, anaona huyu mtu ana uwezo, basi anaroga. Alafu akisharoga anajua kutazunguka, kwa kuwa mganga peke yake pale kijijini, utaenda kwake tu, kwa hiyo anapata pesa. Na pia vile vile anatumia uchawi katika kufanya vitisho. Anaweza kufanyia jambo lakini macho. Kwa Kwa mfano leo hii unaenda kwa mganga, anakufanyia tiba, lakini kwanza kuna ramli. Baada ya ramli anakutibu, anachukua sufuria, anaweka majani yanaelea juu, kisha anachukua mguu wako labda unyayo, unatumbukiza, ukitoa katika sufuria unakuta mle kuna viembe, misumari, betri, nini. Kama unaona walikuroga, wamekutia mwilini vitu hivi, umeona vitu walivyokutia katika mwili wako. Na kwa hiyo ukiangalia kwenye sufuria unakuta wembe, misumari, shanuo, vikorokoro, mpaka unajiuliza vitu hivi vilikakaaje katika mwili wangu? Wanakuambia huo ndio uchawi bwana. Au vitu vingine anakufanyia viini macho ambavyo wewe mwenyewe unashangaa, akakufanyia pale kama mazingaombwe fulani ya kiuchawi, ukajikuta umetumbukia katika guo ambalo wewe mwenyewe hujalivaa. Hiyo kitu cha kwanza. Sasa mtu anapoenda kwa mganga akaona nje kuna gozi la chatu, mapembe ya ndovu yamefungwa pale, akiingia mle anakuta chumba chote kimezungushwa mashuka mekundu tupu, meusi tupu, basi tayari mtu yule anatishika. Kwa hiyo jambo la kwanza, wanawatawala watu na kuwafanyia vitu vya uchawi, jambo la kwanza. Jambo la pili, wanatumia vitisho vya kawaida, vitisho tu vya kawaida. Jambo la tatu, wanatumia akili ya kawaida. Sasa kuhusu uchawi, kwa kuwa mimi sijajifunza uchawi, nitakuwa sina maelezo ya kutosha, lakini kuhusu akili ya kawaida na ujanja wa kawaida, hivi nitaonyesha kwa macho. Na kuna vitu vinavyofanywa, watu wanaamini kwamba vitu hivi ni uchawi, lakini ni ujanja wa kawaida ili kukusubaisha wewe upate kutoa pesa nyingi sana. Na leo hii mtu yuko tayari kwa mganga kutoa 500,000 kesh, lakini hayuko tayari kutoa 20,000 tu kwa ustadhi amfanyie ruqya, amsomee dua ambayo ndio tiba sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayuko tayari, lakini kwa mganga 500,000 anatoa kesh, kesh analipa. Kwa mfano, unaenda kwa mganga, kitu cha kwanza kukutisha wewe, utamkuta amevaa mashuka ya rangi mbili. Shuka la kwanza shuka lekundu. Sasa unapoenda pale unasisimka, unaogopa. Ina maana wewe umeogopa mganga, umeogopa shuka. Shuka ndio hiyo iogopa wewe. Mfano kitambaa chekundu hiki hapa ni miongoni mwa vitambaa tu ambavyo vinauzwa mita 600, 500. Sasa hiki mganga akichukua hiki, akifunga hiki kitambaa, basi hapo mgonjwa anakwenda kusimulia, baba, mganga huyu hatari. Yaani wewe mwenyewe ukifika tu unaona hapa naanza dalili za kupona naziona. Hebu njoo nisaidie ustadhi, nifunge kwa nyuma. Yaani huyo mganga. Kwa hiyo hapo ulichoogopa nini? Umeogopa nini hapo? Kitambaa. Kitu cha pili, anakuwa na kitambaa cheusi, piga huwa hicho akikosi hicho. Yaani vitambaa rangi zao huwa ni mbili. Washirikina rangi zao huwa ni mbili. Anaweza akakifunga bega namna hii, basi hapo unaona Yesu, hapa mimi lazima nipone. Sasa hebu jiulize wewe mwanadamu mwenye akili timamu, ina maana wewe nguo ndo zinakutisha? Kwa nini hofu hiyo usihamishie katika kumwogopa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah. Kuna watu wanajifanyia watu kwamba ni vipenzi vyao, wanawapenda zaidi kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu. Kadhalika washirikina wanaogopa vitu vya kishirikina kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa vitu vyenyewe hivi, kitambaa kama hiki na chekundu hiki, basi wewe ndio unatishika. Lakini bado anaona hapo hutotoa hela nyingi. Kuna vikorokoro fulani vya baharini, hebu nipatie hivi hapa. Jamani, hivi si ni vitu vya kawaida baharini? Subiri kwanza. Vinatungwa tungwa tu hivi na kamba. Kwa hiyo anakivaa hapo kimoja, kingine anakitia huko na kingine anatumbukiza. Kwa hiyo sasa hapa anaona naam, hapa lazima, lakini anataka kukukwangua wewe utoe pesa nyingi. Anaona haijatosha bado, anataka wewe utoe hela nyingi. Anakutisha wewe, lazima utishike kwanza, lazima awe na ilizi.
Sasa ilizi ile wewe hujui mle ndani kuna nini, pengine kuna nyasi tu. Hebu lete, kunakuwa na ilizi. Mara nyingi wanapenda sana rangi nyekundu au nyeusi. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa inavaliwa shingoni sasa. Alafu akikaa kwenye kiti chake cha kigoda miguu mitatu kile, hapo sasa anaunguruma kama simba. Basi hapo baba anaona huyu, nakwambia, anakwambia ndio mtaani kwenu nyinyi pale kuna mtu mmoja, mimi namuona hapo. Namuona kuna mtu mmoja, mtu huyu mfupi kidogo, mweusi kidogo hivi, maneno mengi hivi. Kuna mtaa unakosa mtu wa namna hiyo eh? Kuna mtaa unaokosa mtu wa hivyo? Yaani hakuna mtaa unaokosa mtu mfupi kidogo, mweusi kidogo, maneno mengi, haukosekani kila mtaa mtu kama huyo. Sasa unaanza kutia irabu, unapiga mwana fulani, tayari kashamaliza kazi, yeye hakutajii jina. Baba anaona huyo tena, huyo kijana wenyewe hivi jirani hapa, akija salamu alaykum, anaswali swali hivi, mnafiki mkubwa yule, kumbe mtu mbaya sana. Unaona? Kwa hiyo vitu hivi vinamfanya mtu anatishika, chochote atakachofanyiwa hapo, basi nafsi yake inakuwa baridi kwamba naam, nilichofanyiwa ndio tiba. Kwa hiyo baada ya vitisho vya namna hii sasa, baada ya vitisho vya namna hii, huyu mtu anaweza akaambiwa, bana, wewe umerogwa na umetupiwa mashetani. Hapa nataka kueleza kwamba ni vitu vya akili ya kawaida vinavyofanya mtu anababaika, ni vitu vya akili ya kawaida. Anakwambia wewe una mashetani 19. Kwa hiyo mashetani yao 19 kuyatoa si mchezo. Zipo 450,000 na senti 50. Naam, hamna tabu, zipo. Basi ukitoa basi sasa tupokee hela. Weka hapo. Yaani falsafa zao zinakukutia vitisho zaidi kwamba wao bwana apokee hela bwana. Hela zile unawapa wazee wenyewe. Umewaona? Kunakuwa na chungu pale, basi ndio unatia zile pesa mle. 450,000. Kwa shehe dua basi kijitahidi sana 500, 1000. Tena akikwambia bana fanya basi angalau shilingi, kwani Qur'ani inauzwa? Kwa mganga wa kishirikina kule 450,000. Unaona? Sasa baada ya hapo sasa ndio unawekwa kitako katika kigoda, kinatandikwa nyuma kitambaa cheupe, ndio unazinguliwa hapo, unatibiwa, unafanyikwa sasa kiini macho cha kukubabaisha, kisha unaambiwa tumeshayatoa majini yako na tumeshayakamata, tumeyatia kwenye chupa. Hebu nipatie chupa hapo. Unaonyeshwa chupa namna hii. Ndani ya hii chupa ukichungulia unakuta kuna vijiti 19. Mambo haya ndo majini yalikuwa yanakusumbua miaka yote, tumeshayakamata, tushatia ndani ya chupa. Lakini ukiangalia unaona mbona vijiti? Unamuuliza, sasa mbona vijiti? Amba hivi vijiti, angalia vizuri. Ukiangalia vijiti hivi vimefungwa katika kamba moja. Sasa huyu mtu aliyefunga akaingia saa ngapi huko ndani? Hivi vimefungwaje hivi? Wewe vijiti vimefungwaje vijiti hivi? Unaona? Ndio pale unaona kumbe hivi si vijiti, ni majini kweli yamefungwa. Kwa sababu akili ya mwanadamu haikubali mdomo mdogo kama huu, halafu vijiti 19 vimefungwa kamba chini na juu. Haingii kwenye akili ya kawaida. Wewe unaweza kufunga vijiti vile ndani ya chupa? Unaweza? Haiwezekani, au sio? Kwa hiyo ndipo pale unapoamini kwamba kweli nishapona, majini yameyakamata, kayatia ndani ya chupa, kayafunga kamba. Umeelewa? Sasa unapewa hii chupa, unaambiwa nenda ukaitupe baharini. Nenda ukaitupe baharini. Unaona? Kwa hiyo pale una itikadi kwamba yale majini yale yalikuwa kusumbua yashatiwa ndani ya chupa, alafu unaenda kuyatupa wapi? Baharini. Ndio unapanda basi wewe mpaka baharini, ushafika baharini unaitupa, kama ukishaitupa usigeuke nyuma. Usigeuke nyuma. Unajua maana yake? Yaani wewe hapo maana yake ukigeuka nyuma yatakurudia yale. Ukigeuka nyuma bwana usije kunilaumu. Kumbe hii ikitiwa kwenye maji inaelea. Na desturi ya bahari kila kitu kinachoelea kinarudishwa nje na mawimbi. Kwa hiyo kuna kijana anakuwa yupo pale, sababu kuna mtu atakuja kuchukua chupa pale. Kwa hiyo wakati ile inarudishwa, wewe usigeuke nyuma, yeye anakuiokota anairudisha, sababu hii ina kazi hii. Inarudishwa tena kwa mganga kule.
Sababu hii ni kifaa maalum cha kukamulia watu hela. Sasa hizi fimbo, hivi vijiti vimefungwa kwa akili ya kawaida, nitawaelekeza. Lakini tukubaliane hapa na waapisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya ninayofanya hapa, lengo langu kuwazindua watu. Sasa isiwe mtu tena baada ya hapa anachukua tena kwenda kufanya yale ambayo yasiyotakiwa. Wallahi thumma wallahi wabillahi, Mwenyezi Mungu akutafutie kazi ya kufanya. Usikose muda wa kufanya upuuzi huu. Tunaelewana jamani? Tunakubaliana jambo hilo? Tunakubaliana? Lengo letu hapa mtu aondoke na nini? Na faida, sawa? Haya. Vijiti hivi namna vilivyofungwa, hii kamba inafungwa nje. Kamba inafungwa nje kwa kipimo maalum cha raundi. Kisha kamba inatumbukizwa na kamba pia inatumbukizwa, kisha vijiti vinaingizwa kimoja kimoja. Alafu kuna mikasi fulani ya hospitali ile ya kudakia pamba ile. Kwa hiyo anauingiza humu ndani, anakwenda anaweka ile kamba, anainua, anaingiza kijiti kimoja kimoja, kisha vikishaingia vile vijiti kimoja kimoja, sasa kile cha mwisho ana kidogo kinakuwa kimechongwa ambacho kipo hapa pembeni. Kinaingizwa katikati, kisha kandamizwa katikati, anachukua kijiti tena anaingiza juu, anagongea. Kwa hiyo mpaka kinaenda kutaiti. Kikisha tight basi hakuna njia ya kufunga vijiti nje ukaviingiza ndani ya chupa, hiyo haiwezekani. Sasa kwa kuwa huu ni ujanja wa akili, basi 400,000 zishaingia kwa ujanja. Sasa watu ukiwaambia kazi ni ubishi, hamna bwana, wale waganga wanatisha bwana, anawakamata afu anawatia kwenye chupa. Tena anakuambia hivi, ukitaka kuwaona nikutie dawa machoni mwako uwaone walivyo. Unasemaje? Uko tayari? Toka uzaliwe hujawahi kuona jini. Unaona basi bwana, basi. Sitaki basi. Ndio, kitaka mimi kuonyesha na kupaka hapo, maana wewe unaona vijiti vijiti vijiti. Huo ni ujanja wa kwanza wa akili. Ujanja wa pili wa akili anakupeleka katika njia ya ramli. Katika njia ya ramli. Jambo hili naomba nitalifanya alafu nitafafanua baadaye kidogo, sawa? Katika ramli kuna njia nyingi za ujanja. Anakwambia hebu njoo, hebu ustadhi naomba inuka. Naomba wewe simama. Ustadhi maarufu. Huyu bwana ndo tufanye kama mgonjwa kaja kwa mganga. Anaulizwa, unataka ramli gani? Ramli ya wakupigie majini, tuwaite wakupigie ramli majini au tukupigie sisi wenyewe? Unachagua hivi, chagua ya majini.
Ya majini.
Ramli ya majini 50,000. Nikikupigia mimi 2,000. Unachagua hivi.
Ya majini.
Unaona, yale binadamu anaona bora alipe hela nyingi ili apate vitu vya uhakika. Kwa hiyo itikadi yake kwamba majini wanaona zaidi. Sawa eh? Kwa hiyo anamwambia sasa, lete karatasi nyeupe tupu ambayo haijaandikwa chochote. Lete karatasi hapo. Lete karatasi. Jamani, hii ni karatasi sawa? Na kitu imeandikwa. Umeangalia vizuri lakini? Haina kitu chochote. Basi anaambiwa na mganga, nenda kalete karatasi tupu ambayo haijaandikwa chochote. Kisha anakwambia ishike hii karatasi. Shika hii karatasi. Baada ya kushika karatasi, anajifunika shuka nyekundu hivi, kisha anapandisha yule mganga mashetani. Sasa baada ya kupandisha mashetani ndo majini yashafanyaje? Yashaingia. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa kawaida yao washirikina, salamu alaikum moja haitoshi, mpaka ziwe 5 6. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Salam.
Sasa sijui zile sita zina faida gani? Maana moja haitoshi yani. Ili mradi mbwembwe pale zinafanyika. Kisha baada ya hapo anaambia, unajua mimi jina langu naitwa Kashkash. Kwa hiyo wewe unataka ramli ya majini, bwana atakuja mwenyewe bedui Yeye ndio atakaye kupigia ramli yako, lakini kwa kuwa sisi majini lugha yetu nyinyi hamfahamu, basi yeye atakuandikia maneno katika karatasi, alafu wewe utasoma maelezo kutoka katika maandishi yetu sisi ya kijini. Sasa haya, kwa hiyo ili kutengeneza mazingira mazuri, anakuwa na peni maalumu.
Mzeni.
Peni hiyo kibuyu na kijiti. Tena kibuyu chenyewe kimetiwa usinga, na ili ionekane kwamba sasa kibuyu hiki si kama vile vibuyu vyenu nyie, lazima kitiwe ushanga ili kukitofautisha. Maana msidhanie kibuyu hiki ndio kama vile vibuyu vingine vile. Kinatiwa ushanga hiki, kinazungushiwa vizuri. Bwana, ili wewe uone kwamba naam, kibuyu hiki sasa ndio habari zote ziko. Kwa hiyo anachukua kibuyu hiki. Akishachukua kibuyu, anamwambia yule mtu aseme analotaka. Yaani ashike akifanya hivi, huku anasema yale anayokusudia. Unataka kujua nini? Unataka nini? Huku akigonga gonga. Hebu jaribisha hapo kidogo. Huku akigonga gonga.
Wazee, naombeni nijue matatizo yangu. Nimerogwa au ni Mungu? Kama ni mkono wa mtu basi mniambie wazee. Kama ni kudura za Mungu wazee, naomba mniambie, kwa maana mimi sijui matatizo haya, nyewe wazee ndo mnaojua.
Na basi ndio pana Mungu hapo. Yaani wazee hawa wamwambie. Kwa hiyo njoo hapo maarufu. Yule mgonjwa anaambiwa karatasi ile ishike sasa, ndio sasa ndo anakuja sasa Benui mwenyewe sasa na mbwembwe kama simba. Alafu anasema lugha nyinyi msioielewa. Hapo sasa mganga anaweza katika lugha yoyote. Hebu ielekeze karatasi kwangu. Ishike hivi, ielekeze. Kwa hiyo anatoa kijiti ambacho kimetiwa vinyoya. Hivi ni vinyoya tu, manyoya ya ng'ombe tu yamebandikwa na super glue basi. Wewe unababaika, unaona sio kama kitu gani? Manyoya tu. Kwa sasa anaandika sasa. Kuandika kwetu anasema sisi kuandika kwetu sio kama nyinyi. Sisi tunaandika juu kwa juu. Huku anaongea lugha yake anayojua yeye. Tikufuna kutia ziwe. Nyamatayo ndio vutika kombiri. Ndiye pamenepa zikale za bwino bwino chifukwa amene amavutika amafuna kuziwa zonse zosiyana siyana. Chifukwa umoyo wake wose ndio dabwisa ndio vutika ndiye pamenepa akachoka pamenepa akale wochira. Ndiye kuchira kwake kukale kweni kweni akakale omoyo osavutikanso. Sasa inaingia kwenye akili kwamba bila kugusa karatasi ameandika. Basi baada ya hapo anamwambia haya, soma. Ushapata salamu, soma.
Hamna maandishi.
Hakuna maandishi.
Hamna.
Binadamu bwana, maandishi yetu hawaoni. Basi mpaka nikutilie dawa, chukua dawa hiyo utie. Kwa hiyo inabidi anachukua dawa maalum aipake kwenye karatasi ili macho yake yafunguke apate kuona nini? Apate kuona kilichoandikwa. Kwa hiyo wewe upate huko unasema nataka nione maandishi. Ninyi wazee maandishi yenu hatuyaoni.
Nyie wazee maandishi hatuyaoni. Nataka nione maandishi. Wazee nyie ndo mnaojua shida zetu, sisi hatujui shida. Kwa hiyo wazee mtuonyeshe. Mimi nina matatizo, matatizo hayo mimi siyajui. Kwa hiyo wazee naomba mnionyeshe. Nyie wazee, sisi hatuna macho ya kuona wazee. Kwa hiyo nyie ndo mnaona na nyie ndo mnaojua matatizo ya wanadamu, nyie wazee ndo mnayajua. Kwa hiyo naombeni wazee mnionyeshe. Kama ni kiini macho, haya semeni tu kiini macho, lakini ndo mnaona hivyo. Wazee nyie ndo wenye kujua shida zetu. Kwa hiyo naomba mnionyeshe.
Sasa baada ya hapo karatasi ina ujumbe. Baada ya hapo karatasi ina ujumbe kutoka kwa majini. Karatasi ina ujumbe.
Kutoka kwa wazee wenyewe. Mnaona? Maandishi sio maandishi. Haya, 400,000 unatoa utoi. Kwa hiyo baada ya maandishi haya sasa hapo mwanadamu kashachanganyikiwa, anasema nimemaliza waganga wote, hapa ndo mwisho wa matatizo. Matatizo yake itabidi ayasome. Haya, soma sasa ulichoambiwa nini. Mganga shetani kishaondoka, anakuwa yeye kama ajui, basi inabidi amwambie soma ulichoambiwa nini.
Wazee wanasema wewe umerogwa na mwanamke mweupe kidogo, mfupi kiasi, ana maneno mengi, alichukua unyayo wako, mate na nywele za utosi na kivuli chako, akafukia katika kaburi la mwanamke aliyekufa kwa tatizo la uzazi.
Aha. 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 Basi hiyo ndio shida yako. Kwa hiyo hiyo ndio shida yako bwana. Sasa Ramli tayari una shida nyingine?
Ramli tayari.
Una shida nyingine?
Sasa mi nahitaji kutibiwa.
Kutibiwa. Haya, kutibiwa inabidi tuwaulize walimu wenyewe. Hapa 40,000 zingine. 40,000 zingine inabidi leti karatasi. Waulize walimu, huyu kupona kwake vipi? Jamani, hivi ni vitu ambavyo vinafanyika kwa siri kabisa na watu wanaamini 100 kwa 100. Inabidi naitwa karatasi nyingine haina maandishi. Haina maandishi nyuma wala mbele, haina maandishi yoyote. Ndipo karatasi hii baada ya kuifanyia kama vile mwanzo na mashetani na kupanda na nini, inabidi ashaiandika hapa. Sasa anabadilisha mbwembwe kidogo, anatumia mkono hapo, anatumia mkono, anafanya hivyo, geuza geuza, haya, tia dawa hapo. Sasa anapata ufumbuzi nini tiba ifanyike. Kaeni kwa makini, alafu mwisho nitawafafanulia maandishi yao yametokea vipi. Ni ujanja wa akili, hata wewe sasa hivi unaweza ukafanya vitu kwa akili tu. Zinduka mwanadamu. Mwenyezi Mungu katika vitu ameleta duniani hakuna kama Uislamu, ndugu zangu. Waman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati wuthqa. Atakayeachana mambo haya ushirikina akamwamini Mwenyezi Mungu, basi huyo ameshika kamba imara kabisa. Ameshika kamba imara kabisa mtu huyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hal nunabbiukum ala man yakhsaruna amala, je, nikutajieni mtu ambaye aliyepata hasara zaidi kuliko aliyopata hasara? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ni wale ambao wanaishi wanafanya mambo ambayo hayamo kabisa katika dini, lakini wanadhani kwamba mambo hayo wanavyofanya ndio dini ilivyoamrisha. Tayari kishapata maelekezo sasa ya dawa na tiba kwamba itakuwa vipi, kwamba tiba yake itakuwa vipi. Mshaona? Hebu soma tuone tiba yako ni vipi hapo sasa.
Vifaa: chungu cha udongo wa kaburini,
Inabidi hivyo vitu ukavinunue chungu kilichotengenezwa na udongo wa makaburini, sio vyungu vya mchuzi vya kawaida. Hicho ni chungu maalum cha dawa. Sasa pa kukipata utajua wewe mwenyewe. Chungu kilichotengenezwa udongo wa makaburini.
fimbo ya kipofu,
Ulete fimbo ya kipofu,
jogoo aliyetotolewa usiku,
jogoo ambaye yai lake limetotolewa usiku,
maji ya visima 70,
ukalete maji ya visima 70,
ndimu ya mashetani,
ndimu ya mashetani ambayo hiyo haina maji,
gharama 700,000.
gharama 700,000. Haya, unasemaje? Hivyo vifaa ukatafute 700,000 weka pale. Basi baada ya hapo 700,000 ile mtu anakata milioni. Kutokana na hii mambo iliyopita pita hapa nyuma hapa, tayari imani ishajaa na kuamini. Akimwangalia kilemba chekundu, misimbi na mailiza, naona hapa huyu naweza akanipoteza sasa hivi huyu mtu. Anaweza kunigeuza mua sasa hivi hapa. Kwa hiyo kinachofuatia sasa Ni matibabu. Ndipo mganga anasema, anamwambia wewe, sisi tumeshakutajia hivyo vitu, lakini matibabu yako anatakiwa utibiwe na majini, kwa sababu mganga yoyote wa kibinadamu atakayejaribu kukutibu basi lazima atakufa. Akijaribu kukutibu anakufa. Inabidi wewe utibiwe na majini, kwa sababu wanadamu hawawezi kukutibia wewe, umefungwa. Unajua si wafungwa, atakaye kutibu na yeye anakwenda. Kwa hiyo utoe keshi 700,000, inabidi tuwaite majini. Inapangwa siku, ile siku ikishafika ndipo sasa anaambiwa yule mtu, bwana ashaleta vifaa. Shaambiwa yule mtu alete vifaa, vifaa kishavileta. Sasa tiba yake inabidi aitwe majini aje hapa. Sasa inabidi tuwaite majini hapa. Mtakaa mtakimbia. Hebu nipatie chungu, lete chungu. Huyu akisimama wote mnaona wewe? Wote mnaona? Hebu Shabzangu mshikie maiki huyu. Hichi chungu tunaweka hapa kichwani. Lakini hebu chukua ile karatasi ambayo imeeleza matatizo. Chukua ile karatasi iliyoelezea matatizo yako. Mpe amri ashike maiki. Haya ndio yale matatizo yako, sawa? Kwa hiyo tunayachana matatizo yako, tunayachana chana. Hebu chana vipande vyake tia humu. Alafu sema ninayachana matatizo yangu.
Naachana matatizo yangu yanavyochana hii karatasi.
Ndio.
Wazee mnisaidie, nyie ndio mwenye uwezo, hakuna kunisaidia zaidi yenu nyie.
Chana matatizo yako tunayachana chana. Hebu chana vipande vyake tia humu. Alafu sema ninayachana matatizo yangu.
Naachana matatizo yangu yachanike kama ninavyochana hii karatasi.
Ndio.
Wazee mnisaidie, nyie ndio mwenye uwezo, hakuna kunisaidia zaidi yenu nyie wazee.
Basi haya ndio mambo yanayofanyika. Kama ulikuwa hujawahi kuona, basi kaa vizuri uangalie namna majini yanavyoshuka kuja kumtibia mwanadamu duniani hapa. Ndipo matatizo yake yote ndo haya hapa. Hadi inapokuwa kishirikina. Maana ndio yale maelezo ya chana ndo haya hapa. Sasa piga magoti. Piga magoti. Halafu wewe kishikilie hichi. Kishikilie vizuri kabisa. Halafu baada ya hapo ndipo inachukuliwa sasa dawa maalum kwa ajili ya kumtibu na kumwondoshea nuksi na kumfungua na kumtia bahati. Eti bahati anatiwa mtu. Sasa akishuka hapa msije mkanikimbia jamani. Kwa hiyo kinachukuliwa kibuyu. Hiki ni kibuyu. Lakini kwa itikadi hapo za kishirikina kinakuwa ni dawa, na hawa ndo wazee wenyewe. Kwa hiyo wanawaita akulu akulu mmene mmakalila, basi mzigo pano kuti mutandize nyamatayo ndiwo kutika kwambiri chifukwa zimene zimamgwira ndi zinthu zoipa. Ndiye pamene pamubwere kuti athandizidwe akhale munthu wabwino kwa basi. Kwa hiyo basi wazee sasa wanakaribishwa. Dawa hiyo inamiminwa kutoka katika kibuyu. Kwa hiyo ikishatiwa hii dawa, wazee hawana cha kuchelewa. Basi kwa hiyo sasa tunawakaribisha wazee waje. Kijana utulie hapo, usitingishike, ukae hivyo hivyo.
Sawa.
Huo sio moto, hao ndio wazee sasa. Wazee sasa wameshaingia.
Lini bwana Mtume? Sala Mtume. Sasa hapo anaambia bwana hao ni wazee. Moto huwa unawashwa na kibiriti na mafuta taa. Tumeshika kibiriti hapa. Sasa kwa hiyo ni wazee wenyewe. Basi baada ya hapo tiba inakuwa imemalizika. Yule mtu anakata pale kama ni milioni au 700,000. Hasa hawa watu wachimba madini hawa ndio wanaibiwa kweli kweli kwa upuuzi kama huu hapa. Bana jamaa si mchezo bwana. Yaani majini hivi hivi bwana. Kumbe majini bwana yakija unaona kama moto hivi. Mwenyewe ndo anakwambia nikutie dawa waone wazi wazi, basi sitaki. Basi hebu tuwaweka chini, kijana pumzika. Sasa naomba nifafanue baadhi ya mambo niliyofanya. Jambo la kwanza kuhusu karatasi kutoa maandishi. Kinachofanyika ni kwamba ni karatasi ya kawaida, yale maandishi yule mganga anakuwa ameandika yeye mwenyewe toka zamani. Ameandika na nini? Ameandika kwa kutumia mshumaa. Sababu ukiandika kwa mshumaa maandishi yanakuwa huyaoni. Lakini ukichukua masizi, ukisiliba, yale masizi anakwenda kujipanga mle kwenye maandishi. Tumsalie Bwana Mtume. Salie Mtume. Sasa tuoneshe mfano. Naomba kijana njoo hapa. Njoo hapa. Leta mic ile nyingine kwake. Leta. Leta. Hebu waambie watu jina lako nani?
Jina langu naitwa Amri Mtulia.
Unaitwa Amri Mtulia.
Naam.
Unaweza kuandika?
Naweza kuandika.
Sasa andika Amri, maandishi makubwa, chini andika Mtulia. Andika kwa hivi. Andika maandishi makubwa, Amri Mtulia. Andika kwa chini hapo. Uegemeze vizuri. Kandamiza vizuri tu. Watu waone kwamba ni kitu cha kweli. Sasa ndio kwa nguvu. Andika taratibu. Andika taratibu tu. Mabwana zindukeni. Ifikie wakati Muislamu iwe jambo lake ni la yeye ni Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shaitani ana mbinu nyingi sana katika kuwadanganya watu. Ushaandika eh? Umeandikaje?
Amri Mtulia.
Ameandika Amri Mtulia jina lake. Sasa naomba chukua masizi hayo hapo. Hiyo wala si dawa, ni masizi tu. Kwanza waonyeshe watu karatasi hiyo ikiwa tupu, waonyeshe karatasi. Huko mbele, waonyeshe huko na huku, igeuze, ina maandishi? Haina eh? Sasa ule upande ulioandika chukua masizi paka. Paka kwa fanya hivi mle mlipitisha mle. Sio mingi, kiasi tu. Nyingi sana. Punguza, punguza. Haya. Huko juu bado. Fanya haya. Haya. Mwaga tayari. Haya, waoneshe watu maandishi, shika hii pekee kwa upana, shika mikono miwili. Haya. Yametokea kutokea. Unaona eh? Ameandikaje juu? Chini Mtulia. Kwa hiyo waoneshe huku. Juu kaandika nini? Chini Mtulia. Kwa hiyo ni kitu ambacho yule mganga anakuwa ameshaandaa. Si karatasi ya kawaida. Bali wewe atakwambia leta karatasi, kisha anaibadili ile anaweka pembeni uliyoileta, alafu yeye anaitoa ile ya kwake. Basi weka chini. Hapo tumeelewa eti? Naam. Jambo la pili